Mchawi anaenda kwa mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anamwambia mganga, mimi nataka wateja kwenye biashara yangu. Mganga anamletea wateja, anapeleka sadaka zake kule, anaambiwa lete hiki, lete hiki, lete hiki, anatoa kafara zake kule, mbuzi, ng'ombe, kondoo, ngamia, kuku, wanachinjwa, anapata wateja, anaiba wateja. Sasa wewe unaenda mbele za Mungu na wewe unapata wa kwako. Yule ambaye hayuko kwa shetani au kwa Mungu analazimika kufunga biashara. Aliyoko kwa Mungu amebeba wateja na aliyoko kwa shetani amebeba wateja. Inafika mahali mganga wa kienyeji anaendewa tena, bwana wateja sasa wamepungua, nataka waongezeke. Mganga kila akivuta anaona wateja wote wameenda kwa yule mtu wa Mungu, hawaji tena. Yaani hao ulionao ndio wanatosha. Anamwambia mteja wake, anaona mteja wake hawa alionao ndio wanatosha sasa, hakuna wengine. Maana ukisema ulete wengine unawaleta wa yule mtumishi wa Mungu. Cha kufanya sasa tunafanyaje? Anatengeneza utaratibu mwingine. Na kueleza hivi sasa by experience, kwa uzoefu. Mimi nimekuwa mganga wa kienyeji, najua. Anatuma majini yaende akamkengeushe mtu. Kwanza unakuwa busy. Unakuwa busy. Alafu siku zile muhimu unatakiwa uje ibadani ndio siku ambazo wateja wako wengi. Halo? Halo? Ndio siku unapata tenda ya chakula sasa. Siku ambayo unatakiwa uwe kanisani, mkurugenzi wa halmashauri anakufuata pale kwenye mgahawa. Anakwambia, mama, habari za kazi? Nzuri. Naendeleaje? Salama. Unaweza kuhudumia watu 200? Naambia, ninaweza. Unavyo vyombo vya kutosha? Ndiyo kabisa. Sasa kuna mbio za mwenge, Mwenge wa Uhuru. Sasa wale watu wa mbio za mwenge kesho watakuwa hapa. Watakuwa watu kama 200. Tunahitaji kupata chakula cha watu 200. Unasema, dili kubwa hili. Sani utatuuziaje? Bwana, mimi nitauza 7,000. 7,000, punguza kidogo basi, fanya 6,000. Pate na mimi. Lakini utaandika 7 ili na mimi nipate 1,000 moja hiyo. Au anakuambia fanya 5, lakini utasaini pale 7 ili hiyo 2,000 nipate mimi. Naona unapata dili, mnakubaliana. Siku ambayo unatakiwa uje ibadani sasa ndio uko busy na hizo shughuli. Na kwa kawaida ukija ibadani ndio ile sehemu yako ya 10 unaileta kwa Bwana. Sasa uko kwenye shughuli, unakusanya, unakusanya, unakusanya. Unaweka pengine fungu lako la 10 pembeni. Sababu si bado hofu ya Mungu ipo. Jumapili inayofuata unapata msiba. Unaondoka na fungu lako la 10. Unakaa, unakuwa bize kwa miezi miwili. Ukija baada ya miezi miwili unajikuta unatoa sehemu ya 10 ya wiki hiyo tu. Ya hiyo miezi miwili unajifanya unajisahaulisha na unafikiri Mungu pia amesahau. Kwa hiyo pale mganga anakuwa amewini kwa sehemu ya kwanza. Alafu anakwenda sehemu ya pili. Ya kwanza anakuwa amewini kwamba kwanza kwa miezi miwili yote hii amekusanya hajatoa. Lakini baada ya miezi miwili amepata nafasi ya kwenda kanisani, amechukua fungu la 10 la mauzo ya wiki hiyo. Anajisahaulisha na anafikiri na Mungu naye amesahau kwamba tumesahau wote. Yaani yeye amesahau na Mungu amesahau. Ngoja nikwambie kitu. Sehemu ya 10 ni ya Bwana. Uwe umepata nafasi ya kuja au hujapata, ni bado ni ya Bwana. Hata kama umefiwa na mama yako mzazi kipenzi, umesafiri, ukirudi bado unajua kabisa ile ni ya Bwana. Unayosafiria kwenda kwenye msiba haiwezi kuwa ya Bwana, inatakiwa iwe ya kwako.
Yaani wewe unasafiria ya Bwana. Yaani anajisaulisha kabisa, unajua sikuwepo. Wewe ambaye hujakuja kanisani miezi 6, tulitegemea uje na mamilioni hapa. Sasa ulikuwa busy na kazi. Sasa mtu anaangalia tu ya wiki hivi na nini, anaangalia hapa nilipata hii, ngoja hii hapa. Anajisaulisha. Sasa mganga akishaweza kufanikiwa hatua hiyo ya kwanza, mteja anarudi tena mara ya pili. Anamwambia, unataka kuuza nini? Pengine anataka kuuza genge. Na kuna genge la mtu mwingine pale. Yeye anauza kama mimi mboga, mboga mboga, viungo viungo hivi, nyanya, vitunguu, nini. Ambia sasa tafuta bidhaa moja ambayo ina maganda. Anaweza kuja kununua kitunguu akatoa ganda nje. Anaweza kuja kununua pipi akatoa lile ganda la nje. Anaweza akanunua nyanya akaimenya. Anasema tafuta bidhaa moja wapo tu, utafute ganda lake. Akifika pale linakaushwa, linachomwa, linachanganywa na vitu vingine vingine, uchauchau mwingine, vitu vingine vingine. Sivitaji hapa kwa sababu kuna wengine hatuaminiani, naweza tukajaribu. Sikuambia anachanganya na nini. Halo? Mimi hapo nakuamini, ila huyo jirani yako mimi simuamini. Huyo jirani yako. Na simuogopi, wewe mwambie tu. Mwambie tu mimi ananiamini ila wewe hakuamini. Mwambie tu. Wewe mwambie yule mhubiri ananiamini mimi ila hakuamini wewe. Mwambie. Au unamuogopa? Halo. Kwa hiyo inachanganywa na vitu fulani fulani. Hayo mambo nimeyafanya mimi nikiwa mganga wa kienyeji. Alafu anaenda navyo mpaka sehemu kwenye maji mengi. Ama ni mto mkubwa, ama ni ziwa, ama ni bwawa, ama ni bahari, maeneo ambayo panafanyika shughuli za uvuvi. Anaongea na mvuvi, niletee samaki akiwa hai, nivulie samaki. Naweza akapeleka ndoano, kasubiria tip, anakuja anacheza hivi, bado yuko hai. Akiwa vile vile anacheza, anamkamata samaki, anachukua lile vumbi vumbi la madawa yale na anamuingizia yule samaki mdomoni. Akimuingizia anamtupa tena ndani ya maji. Kwa hiyo anakuwa amemlisha ile. Sasa vile vilivyolishwa, alivyolishwa huyo samaki vinamkereketa, vinamsumbua, anahangaika. Sasa kadri anavyohangaika na biashara yako nayo inayumba hivi. Samaki anaendelea kuishi, anahangaika, akitaka kula hivi kuna vitu vinakera, anakimbia kimbia. Kadri anavyokimbia, anavyohangaika hangaika ndani ya maji yale ya mto au ya nini ya nini, na wewe biashara yako inayumba, inayumba, inayumba. Siku ile samaki akifa, na biashara ndio imekufa.